Jeshi la Polisi Mkoa wa Mwanza linawashikilia watu watatu akiwemo dereva bajaji John Isaya mwenye umri wa miaka 21 kwa tuhuma za kutengeneza picha na kusambaza picha mjongeo kwenye mtandao wa TikTok akitangaza kumuuza mtoto wake kwa shilingi milioni 1.6 milioni. Taarifa ya jeshi hilo ilitolewa Januari 6, 2024 na kusainiwa na Kamanda wa Polisi mkoani Mwanza Wilbrod Mutafungwa, ambapo amesema Isaya ambaye ni mkazi wa Mtaa wa Bukala wilayani Sengerema alifanya tukio hilo kutafuta umaarufu mitandaoni. Kamanda Mutafungwa alisema ukamataji wa mtuhumiwa huyo ulitokana na taarifa iliyotolewa na msemaji wa Jeshi la Polisi makao makuu ya polisi Dodoma, ambayo pamoja na taarifa hiyo ilieleza mtu huyo atafutwe, akamatwe ili aweze kuwajibika kisheria kwa kitendo alichofanya. Huyu hapa Kamanda Mutafungwa akielezea namna walivyomkamata mtuhumiwa huyo.
Ndugu waandishi wa habari, pia Jeshi la Polisi katika mkoa wa Mwanza linamshikilia na linaendelea kumhoji kijana aitwaye John Innocent Isaya. Kijana huyu ana umri wa miaka 21 na ni dereva wa bajaji na mkazi wa mtaa wa Bukala. Mtaa wa Bukala huko wilaya ya Sengerema. Anashikilia kwa tuhuma za kutengeneza na kusambaza picha mjongeo kwenye mitandao ya kijamii, yani TikTok, akitangaza kuwa anauza mtoto wake aliyekuwa amembeba kwa mbeleko, akidai kuwa anamuuza mtoto huyo kwa kiasi cha shilingi milioni 1.6 milioni. Ndugu waandishi wa habari, kitendo hicho ni kinyume na sheria na ni ukatili kwa mtoto huyo. Kwamba ukamataji wa mtuhumiwa huyo ulitokana na taarifa ambayo ilikuwa imetolewa na msemaji wa Jeshi la Polisi makao makuu ya polisi Dodoma, ambayo pamoja na taarifa hiyo ilieleza kuwa mtu aliyefanya tukio hilo atafutwe, akamatwe ili aweze kuwajibika kwa mujibu wa sheria kwa kitendo hicho alichokifanya. Ndipo tarehe 4 mwezi wa kwanza mwaka huu majira ya saa 2 za asubuhi katika wilaya ya Sengerema mkoa wa Mwanza, Jeshi la Polisi tulifanikiwa kumkamata mtu huyo John Innocent Isaya, na kwa sasa ameshikiliwa huku akiendelea kuhojiwa kuhusiana na tukio hilo. Kupitia tukio hilo pia Jeshi la Polisi tunawakumbusha wananchi wote katika mkoa wa Mwanza kuendelea kufichua vitendo vya kihalifu na linawataka waendelee kuvilaani na kuvikemea vitendo vya ukatili wa aina zote, kwani kitendo cha aina hii kama alivyofanya mtuhumiwa huyo kinaweza kusababisha madhara kwa watoto. Aidha, vitendo hivyo vinadhalilisha na kushusha thamani ya utu wa mtoto. Hivyo tunaomba wananchi wajiepushe na matukio kama haya.